Kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ameelekezea majaji katika idara yake kutoa judgments na kuziachilia within 24 hours baada ya wao kufanya pronunciation. Unakumbuka hata tulipokuwa na kesi ambaye Rais William Ruto alikuwa amepelekwa na watu ya opposition wakati wa uchaguzi, walitoa judgment ya kusema ya kwamba hakukuwa na kesi, lakini the release of the ilikuwa itapatikana baada ya karibu another week or 2 weeks after yale maneno yameongelewa. Nitasema Chief Justice Martha Koome, you've done justice to the release of the judgment within 24 hours. And that is what it should be. In that sense, inakuwa ni rahisi sisi kuangalia ni njia gani ambaye mtu ataweza kupata na apate reasons, kwa sababu sana sana judgment ikitolewa haitolewi na sababu, lakini ikiwa released within 24 hours utakuwa mpaka na sababu. Na ninasema hivi, hii judgment ambayo ilitolewa hivi majuzi kuhusiana na ni nani walio wengi, ni judgment tu iliyotolewa, lakini hatukupatiwa reasons ni kwa nini, ambaye hata mimi kama mjumbe nikitoa mchango wangu bungeni ningekuwa ninatoa mchango kulingana na ile judgment na kuiangalia na kusema ya kwamba hakuna chama yote ambaye formally walikuwa wamefika kwa Registrar of Society kujiondoa, kwa sababu hakuna chochote iko mbele ya that way it gives us a more reason ya kuweza kuchukua uamuzi what is the next. Nasema hivi kwa sababu juzi tulipokuwa katika kotini kwa sababu ya ndugu yetu Brian, yule jaji alitoa, and I want to thank the judge because within 1 hour I think we had the judgment and as to why, kwa nini, na hiyo ndio ilitusaidia kuanza ku make decisions ni wapi tutaenda. Lakini unakuta hiyo judgment ya kama ile ya Brian alisema hata yeye mwenyewe anashangaa ni njia gani KWS officers watachukua mtu ambaye ana disappear in thin air na hapatikani, lakini kule mwisho anasema tena hawana hatia. Lakini mwisho sentence yake ya mwisho alisema, na ndio niliambia wakili waichukulie kwa uzito, alisema ya kwamba amewachia idara ya prosecution waendelee na majukumu yao. Kwa hivyo alituambia vipi kama DCI amesema wale waskari wa KWS wachukuliwe hatua, ni majukumu ya ofisi ya ODPP sasa waendelee na the prosecution case. Hakusitisha ya kusema ati kwa sababu amesema hawawezi kumtoa Brian, kwa sababu ile kesi ilikuwa kotini ni kuleta Brian dead or alive, na kama hawangeweza kumtoa, akasema amewacha vitengo vingine vya serikali ambazo ndio prosecution process to take its course. Na hiyo ndio kitu tunataka kumshukuru Martha Koome. Hata sisi tungepata baada ile judgment kutolewa that Kenya Kwanza is not the majority with reasons, then it would give us a lot of debate, good debate and understanding of why that judgment was reached and what should be done tomorrow. Kwa sababu judgment nyingi sio za leo, judgment nyingi nikishatolewa ni vipi tutakavyofanya kesho. Ukiangalia ile uamuzi ya Maraga iliyotolewa baada ya kubatilisha uteuzi wa Rais Uhuru Kenyatta, walitoa sababu nyingi ambazo sasa zilikuja tukabadilisha sheria bungeni ndio tuweze kukuwa na in conformity with the constitution and the relevant laws. So nitasema Madam Martha Koome, umefanya jambo la maana sana kutoa hiyo, na tunataka kusema majaji wote mumesikia hizo orders, tafadhali within 24 hours muwe mume release judgment ndio watu waweze kuichambua, na kama wanaanza kwenda kutafuta appeals ama wataridhika, basi itakuwa ni kitu ya manufaa.